Mwanzilishi na mtendaji mkuu wa mtandao wa Jamii Media Limited inayomiliki mtandao maarufu wa Jamii Forums, Bwana Maxence Melo leo amefanikiwa kupata dhamana baada ya kukamilisha masharti ya dhamana katika kesi inayomkabili kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. David Ramadhani anaripoti.
Maxence Melo anakabiliwa na mashtaka matatu ambapo kosa la kwanza ni kuzuia na kuharibu data ambazo jeshi la polisi wamekuwa wakizihitaji kwa ajili ya uchunguzi chini ya kifungu cha 22 cha Cyber Act. Kosa la pili ni kushindwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuharibu uchunguzi chini ya kifungu cha 22 cha sheria ya makosa ya mtandaoni. Shtaka lingine ni la kuzuia na kuharibu data ambazo jeshi la polisi wamekuwa wakitaka kwa ajili ya uchunguzi, kushindwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuharibu uchunguzi, na kuendelea na kuendesha mtandao wa kijamii bila kusajiliwa kwa mujibu wa sheria chini ya kifungu cha 79 cha sheria za EPOCA. Na kosa la tatu ni kumiliki website ambayo haina domain ya Tanzania kinyume na kifungu cha 7 cha sheria ya EPOCA, ambapo mshtakiwa alikana makosa yote yaliyosomewa.
Ni washukuru jamii ya wanamitandao, wale wanaotumia mitandao ya kijamii kwa ujumla, kuanzia Twitter, Facebook, Instagram, Jamii Forums na nyingineyo, na WhatsApp ikiwemo, kwamba kwa namna moja ama nyingine kumekuwepo, nasikia mijadala ya mingi ikiwa inataka niweze kuachiwa uhuru na kutendewa haki. Lakini niseme wote kwa pamoja tunajaribu kuulinda ule uhuru wa kutoa maoni mitandaoni na uhuru wa vyombo vya habari. Lakini kwa kiwango kikubwa tunalenga katika kuwalinda watoa taarifa wetu, kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na taarifa zao binafsi zinabakia kuwa ni za siri.
Kwa siku ya leo tunashukuru sana, tumeweza kufanikiwa kupata dhamana ya kesi ya mwisho ya Max, na kuanzia sasa Max atakuwa nje huru kwa dhamana, na kwa mujibu wa masharti hataruhusiwa kutoka nje ya Dar es Salaam mpaka pale atakapopata ruhusa ya mahakama. Lakini pia wadhamini wake watahakikisha kwamba pale kesi yake inapotajwa ambayo ni tarehe 29 mwezi wa 12, Max atakuja mahakamani kuitikia shauri lake.
Maxence Melo alikamatwa kwa mara ya kwanza Disemba 13 mwaka huu na alikuwa akishikiliwa katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kabla ya kufikishwa mahakamani. Kesi hiyo itatajwa tena Disemba 29 mwaka huu. Ni hatimaye jitihada za kuhakikisha Bwana Maxence Melo anapata dhamana zimefanikiwa leo hii katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, na kwamba mtuhumiwa huyu atakuwa huru kwa dhamana hadi hapo kesi itakapotajwa tena tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka huu. Kutoka mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, David Ramadhan, Channel 10.